Lifted playing right here at Reggae Iration. If you're joining the show right now, remember this is the Reggae Iration show. Follow us. The show is live on YouTube at KUTV across all platforms. Follow, subscribe, and any question to the guest artist the moment is right now. Empress Africa, welcome to Reggae Iration Show. I can't. Welcome to the show. Right. Let's just play the music again so that tupate sound yake clean. Then we come again. Just DJ, just give me the sound a little bit. You'll be lifted and you are truly gifted. Empress Africa, welcome to the show.
Yeah, greetings, greetings. Pole kidogo technical problem pale lakini nimesolve. So thank you so much for having me today on a Reggae Iration. Yes, my name is Lawrence Africa, a Kenyan reggae artist based right here in Stockholm City. Asanteni sana.
Nice, nice. So tuende Kiswahili ama Kizungu? Which one iko sawa na wewe?
Yote sawa, yote sawa, niko poa, niko poa.
All right, thank you. All right, thank you so much kwanza kwa kutupatia this opportunity and we've played the first song. We've played tumecheza Cry Revolution, tumecheza Dry Spell na tumecheza one of the latest single Lifted. You're truly gifted. Tell me the inspiration behind the track kwanza Lifted.
Well, Lifted ilikuja na unajua na interact sana na wasanii wengi sana ambao wengi wameanza juzi juzi.
Right.
Wengi wako na ile unajua ile tamaa ya kufanikiwa katika mziki. Unaona, si reggae peke yake, lakini wasanii wote kwa jumla, si hip hop, si reggae, si yani music yote. Sasa unajua sisi tumetembea sana katika mziki, tuna miaka mingi sana katika mziki. Sasa ni katika ile hali ya kuwapatia mawaidha saa ingine hapa na pale, alafu unasikia maoni yao, alafu unajua unaelewa kuwa ni ile wako na hamaki, tunaita hamaki ya kuwa yani wakuwe juu zaidi, unaona. Lakini inachukua muda kidogo, inachukua muda kidogo. Kuna ile lazima ustahimili, lazima uvumilie, kuna kukosewa na kuna kupata. Kwa hivyo Lifted inamaanisha hivyo tu, yani ukae tu, huwezi kupata mtoto anatembea kabla hajatambaa, umeona eh?
Na huwezi kupata pia maua inatoa maua kabla haijafanya, unajua tunaita ile bud ile, kabla haijatoa maua. Kwa hivyo ni kama nawapatia ile mawaidha tu kuwa watulie, alafu unajua na kama wako na ile talanta, unajua kipaji kiko, watafanikiwa tu, unajua watainuliwa na watasikika tu time yao ikifika. Kwa hivyo inachukua muda kidogo, saa ingine inachukua muda kidogo, na wengi hawana ile kutaka kuvumilia, kustahamili kidogo.
Right.
Ndio maana Lifted ni kuandika. Naam.
Right. Now tulikuwa tumepanga the interview, tulikuwa tumeplan some weeks before that, but tukaambiwa ya kwamba ulikuwa umeenda tour upande wa Sweden. How was the trip in Sweden? Tell us a little bit about that and how was your experience in Sweden?
Well, ilikuwa nzuri sana, ilikuwa nzuri sana. Nilikuwa nimetembelea festival moja fulani pale kwa kama saa moja kutoka pa Stockholm City, na ni festival kubwa sana, na ukipata nafasi ya kuperform kama pale, unajua lazima ujiwakilishe vizuri, na niliwakilisha Kenya yani vile inafaa, yani vile mnasema vile inafaa, vile inafaa. Kwa hivyo ilikuwa experience nzuri ku work na music organization moja hapa Sweden ambayo nilipatia hiyo platform na kukutana na watu, unajua unakutana na wasanii wengine and unajua una build pia ile market yako, unajua kutoka hapa na pale. Nilipata kuna wengine walikuja, my event organizers wa festival fulani walikuja pia, unajua wakapenda, na nikapata show moja ya mwaka ujao. Kwa hivyo hivi ndio mambo yanakwenda, ndio maana tunasema Lifted, pole pole, step by step tutafika tu.
Right. Now, talking about Sweden, you moved to Sweden around, I think, 2020, and after that, ukakuwa able to release an EP inajiita Afro Reggae Mania, which ilikuwa success. How music ya Sweden, ama you moving to Sweden, how did that influence your music?
Well, hiyo ilikuwa ngumu sana. That was a very hard thing to do. Kutoka 14 years, miaka 14 umekaa Italy, alafu una make hiyo switch.
Yes.
Ni ngumu. Unajua unaanza chini tena. Because hujui mtu Sweden, so lazima uanze chini sana.
Right.
So haikuwa msema tu kwa sababu miaka 14 una ile experience ya Europe vile inakaa, nini utafanya. Kwa hivyo kitu ni moja tu, unajua ukifika mahali usikae, unatoka nje. Ukisikia kuna group labda huwa wanapigaga pale, wewe unatoka unaenda.
Right.
Ukisikia kuna music upande ule, unatoka unaenda. Unajua na sasa ni unajua tuko katika ile era ya mtandao, kwa hivyo wewe unatumia ma email, unatafuta ni nini, una search tu, una Google, unaangalia hapa kuna nini, hapa Stockholm music inapatikana wapi, kuna African music labda pale fulani, kuna reggae music pale fulani. Unaanza kuandika ma emails na nini, then unaenda pia unazungumza na watu and pole pole unakuja unapata, unajua mlango mmoja ikifunguka inakufungulia ingine, sio?
Right. Now,
Yeah, hiyo ilikuwa.
right. Unajua tulikuwa tunasikiza your DJ was playing your music here na anasema, hii place na kama place Mombasa najua, mapwani place najua. So many people were confused, ulikuwa Italy ukaenda Sweden. Tell us a little bit about your background in Nairobi here and just how your journey started here in Kenya.
Well, mimi ni mzaliwa Mombasa, mimi mzaliwa Mombasa, nimekaa Mombasa tuseme, unajua tangu utotoni nimeenda shule Mombasa. Nilianza njia ya usanii pia Mombasa.
Right.
Nilianza kama nini dancer, nilikuwa kama dancer tu kabla sijaanza kuimba. Japokuwa unajua nilikuwa bado na ngoja nafasi ile nitapatiwa ya kuimba. Kwa hivyo nilihamia mwaka wa nafikiri 97, nafikiri ndo tulifika Nairobi. Unaona Nairobi, na nikaendelea bado kudance, kuendelea bado kudance, ndio baadaye baada ya kudance kama miaka 3 tena ndio nikapata nafasi kuimba kwa band moja ambayo inaitwa Big Matata, ambayo ilikuwa band moja matata sana ya reggae pale Nairobi, na waliback artist wengi sana wa Kenya. Tunazungumzia the late Mighty King Kong, tunazungumzia the late Poxi Presha, tunazungumzia Jackie Mali, nao anajiita Jackie Israel, ambao pia nilipata nafasi ya kuwa backup vocalist wa Jackie Mali. And hapo ndio sasa nilianza safari yangu ya muziki, unajua ile official.
Right. Now, talking about you moving to Nairobi, what like ilikuvutia sana kwa mziki? Is it that ulikuwa na background in music, watu wa familia, ama just your love, ulikuwa na passion to your music? What really was a passion ya like nini ilikuvutia sana uingie tu kwa music kutoka Mombasa hadi ukuje Nairobi?
Na unajua ile tuseme kutaka kuwa mwanamuziki.
Right.
Na nilipokuwa bado mdogo, babangu alikuwa anapiga gita hapo na akiimba, na nilikuwa nikikaa sana sana karibu na yeye nikimsikiza sana nikiwa mtoto. Kwa hivyo aliniingizia pia, aliniongezea kidogo ile unajua kutaka kuwa mwanamuziki. Na nilipofika shule high school pale nikajoin pia mambo ya muziki. So ilipofika nafikiri 1991 au 92 nilikuwa best second soloist Nationals Music Drama Festivals. Alafu pia church nilikuwa nikienda nikiimba church. Baada ya hapo hata nilipo join dancing nilikuwa sijapata group mahali ambapo naweza ku practice, unajua inaitwa nini?
Right.
Kuwa mwanamuziki, yani kuimba kama mwimbaji. Lakini nilipofika Nairobi, hata Mombasa tulikuwa tumerecord record, tuliingia ma studio nikirecord record pale na that time ilikuwa the Bantus Band ambao pia walikuja kwa part of the Big Matata Band.
Right.
Yeah, so ilikuwa tukiingia studio pale nikirecord record pale, so ile talanta ilikuwa inaonekana iko, lakini nilikuwa sijapata nafasi ya kuimba yani juu ya stage. Sasa Nairobi, Big Matata walikuwa wanasafiri wakienda Abu Dhabi. Walipata contract pale one year Abu Dhabi, so their manager wakasema kwa nini msichukue tu Lioness yuko hapa, ainaja mtafute muda, na yeye pia anaimba imba, kwa hivyo mwekeni kwa practice, a join group mwende nayo Abu Dhabi. And that's when nika join Big Matata, na performance yangu ya kwanza yani ilikuwa nje ya Kenya, tuseme huko Abu Dhabi kama mwimbaji.
Right. Well, what would you attribute that? Would you say it was luck ama ni bidii ilipata opportunity?
Yeah, ilikuwa ni luck kwanza, alafu tena bidii yangu ikabidi sasa bidii yangu ionekane, kwa sababu unajua haikuwa rahisi kushikana na band ambayo iko experience, imepiga miaka mingi, wanatafuta mwimbaji ambayo tayari pia yeye ana experience, lakini sasa mimi this is my first experience. So nilifail 1 2 3, nilifail, mara niliimba off key, nililia machozi unajua, lakini nikabidi nijikazanishe, nikang'ang'ane mpaka nikapata, unajua, nikaonyesha kuwa inawezekana, I can do this.
Right.
So luck na hiyo determination yangu ilinifanya nikatoboa.
So during this time ukikuwa na the Big Matata, ulikuwa nao kwa muda mgani na at what point will you realize now it's my time now nimesha learn enough and it's my time now to go on my own?
Well, hakuna siku nilifikiria ku be on my own. Sote tulikuwa tukifanya kazi pamoja, they supported me in everything that I was doing. Hata releasing, unajua ile kurelease album yangu Tuliza Boli ilipokuwa hapo nafikiri 2004, 2005. They supported me. Yeah, nilirecord pale. One of them, Big Cat, ambaye ni producer pia, he is the one who produced that. I mean, he played everything in the studio, the Mushroom Studio.
Right.
And the opportunity came from also, Mr. Teddy Kalanda of the Mushrooms. So I recorded it at the Mushroom Studios, and walikuwa wana support, with ideas, with everything. Hata ukiangalia official video ya Tuliza Boli wako pale, Big Matata, like, they're in the video. So hakuna time ambao ulikuwa unafikiria kwenda tu solo. No, it was just about doing what I can do, what I feel like doing, musically.
Right.
Yeah, putting myself into a test, and everything I worked out fine. Tuliza Boli as a single did very well. Ilinipatia kipaumbele Kenya, watu walijua sana na wakanijua through Tuliza Boli.
Right. Then 2006, you decided to move to Italy. How did that happen and what really prompted you to move to Italy?
Yeah. Well, tulipata nafasi ya kutour, tulioalikwa na one of the commune, one of the municipal ya pale Italy, southern part of Italy, as the band, and it was through the late Were Mugabe. He was, I think, the MP of, is it Dandora, sorry.
Right.
Yeah, Dandora. Yes. So he came, he saw us playing, and he thought maybe we could be the best choice for him to take us on tour in Italy. Hiyo ndio ilifanyika, and it happened. We went to Italy, right?
Then at that time, understanding that reggae music ilikuwa ina grow, ndo ilikuwa inashika Africa, what really made you guys unique and outstanding ukicompare na other groups yenye iliwafanya nyinyi kuwa able kutour all these different countries?
Well, I think the musicians themselves, ndio what they made Big Matata be Big Matata. Musicians, they were very, nikikutana nao, yani hao jamaa walikuwa ni watu wa kusikiza mareggae, yani Steel Pulse, Aswad, and they really, Wanaangalia live vile zinakwenda, they listen to every instrument, if it's the bass player, anasikiza bass players wengi, very serious listening, you understand?
Right.
Very serious listening, see jokes. And then mazoezi, like one of the guys, he can do practice the whole night, with the guitar. The whole night, I'm talking the whole, whole night.
Right.
Hours, hours. So they were very determined of learning reggae music, not only reggae music, but music as a whole, because they played also other types of music. So it is the determination, the time they put in the learning of the music, that is what made them very special. Very special in a way that when the late Gregory Isaac alikuja na Bingi Shashamane, they were looking for a band. This band did practice ya Gregory in 4 hours, and after 4 hours they went on stage at the Carnival.
That's unique, right?
So
Go on.
Yeah, that was something. Na walipotokea kwa headlines, kwa papers, watu walifikiria hawa ni wa Jamaica, you know. Watu walikuja kwa concert walifikiria ni wa Jamaica, walipolearn sasa kwa newspaper kuwa ni wa Kenya, you know, hapo ndo sasa walishtuka kuona kumbe walikuwa wa Kenya. But this, you can imagine 4 hours of practice. After that you take a shower, munaenda tayari on stage, you know, with somebody like Gregory Isaac, you know, and the team. So it was that is how special they were.
Right. Now, after moving to Italy, nini ilikuvutia we kubaki huko Italy na how was the musical space?
Boss. Well, some choices have consequences, man.
Yeah.
But anyway. Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Yeah, unajua, si unajua tunaambiwaga ukienda majuu unajua unaweza uta make it.
Yeah.
So, si unaelewa tena mambo kama yale. Yeah. So anyway, mimi unajua nikipanda ndege nilikuwa na mimba 8 months already.
All right.
So within the tour, watu wakaendelea tour, mimi I had to, you know, deliver my baby. So that's how me myself nikaanza kubaki, you know, Ulaya.
Now, did that interfere with the music journey and like how was the space now, you balancing between family and muziki?
Yeah. Yeah, that is now the tough part. You know, that is the toughest part because, yeah, of course, yeah, through tears and, you know, pain, whatever's, you know, you have to adjust, you know, and it took a lot of time for me to adjust again and, you know, to come back and get that determination again to be a singer.
Right.
Yeah, kwa sababu you have to adjust so many things. Life is not the same. It cannot be the same. It cannot be the same because there's some things, the protocols you have to follow, the laws you have to follow in every foreign country, and that is very sometimes distressing and very, very inakudemoralize kidogo. Unaona kama ambaye, now this is the end of me, or this is the end, you know, of my music career, you know.
Right.
But then again, unajua unazunguka kidogo, unazunguka, alafu unaona maposta, unaona Luciano anakuja, unaona Gentleman anakuja, unajua hapa kuna muziki mahali, you know, something is happening. And kumbe Italy was a very big reggae market for the Jamaican artists.
Right.
So yeah, hata Gentleman, we cut and raised for Gentleman. We did. We did for Michael Rose. We did for General Levy, you know, and then we started going out pole pole. We, you know, tulikaribisha kina Nameless, Diamond Platnumz, Amani, you know, then tukaanza kutoka toka from Italy, tunaenda kupiga nini muziki ni Germany, ni Switzerland, you know, ni Belgium, ni Greece. So it takes time.
Right.
Lakini sasa tunakuwa na open mind, unajua open mind ku receive whatever it is. Then, you know, if life gives you lemons, that's what they say, you know, make lemonade, you know.
Right. Before niulize the next question, kuna sound inatoka huko upande ya kwako. Unaweza mute. I think it's an additional device inanisikia, ina repeat my vocals.
Gani?
Is it a YouTube or any other device yenye ina eliminate, inatoa sound? Just mute it.
Mimi?
All right, let's just continue. So 2018 you made a comeback, ukakuwa able to release Raw na Kerereka.
Yeah, that's Swahili Nakereka. What really motivated you ku come back na inspiration behind these two tracks?
Well, yeah, before that tulikuwa tukirecord pia na I mean, with my colleague and my husband, ambaye pia he's part of Big Matata. Like I said, producer, he's a big cat, and we used to also record with other producers back in Italy, other music. And then 2018, I decided to go back again. Now I said it's the time now to make a comeback as Lioness Africa, as Lioness Africa. So that's when I got to know an Italian producer who did for me The Raw and the Nakereka. It's Nakereka.
Oh, sina, okay, Nakereka.
Nakereka. And then after Nakereka nafikiri ndo nili travel, I think na Playback ilitokea pia with the same producer, Playback. Alafu nikasafiri ndo nikaenda Kenya. Kufika nyumbani pale nikapatana na nani, Vincent Crass, Promo Lord mwenyewe, Dance Hall Mombasa, ndo ilikuwa kunatoka White Sands Rhythm. That's when I voiced on White Sands Rhythm, Cry Revolution.
Right.
Yeah.
Now, talking about, unajua tukicompare, you umekuwa na hiyo exposure ya kwenda Europe, Italy, Sweden na Kenya, and you personally journey yako inaonyesha how mziki imekuelevate to this position. What do you think in terms of our local industry hapa Kenya reggae people are not doing or our adjust to make sure that mziki yetu ya reggae imefika international pali Big Matata ilifika, pali Lioness Africa amefika? Because tunataka kuona mziki yetu pia imefika. My DJ was just telling me, tulikuwa naongelea about some of the latest albums imekuwa toka this week, Buju Banton, Richie Spice, na akaniuliza mbona hatujaona wasanii wetu pia wakitoa some new albums. What do you think our local industry inafaa kudo different or should adapt to ndo ku make sure mziki yetu inafika that international level?
Mazee, nini, Kenya kuna a lot of talented reggae artists, eh?
Yep.
Wengi sana. Wengi wengi sana. Yani people are doing massive works, man. Massive works. Ni sengine sasa ile unity pia yetu itabidi pia tujaribu, we change our mindset how we can be united, as also reggae artists first, and pia kujituma pia wasanii lazima tujitume sana. Huwa tunajituma, unajua huwa tunajituma na sengine unajua kwa sababu hatujulikani sana, hatuwezi kujiweka katika level ambayo unataka kwenda kulipwa labda unajua milioni 1 sijui ngapi.
Yeah.
Hapana, no. Lazima ujiweke katika situation uangalie what do you want. Nataka jina langu lifike wapi, nataka watu wanijue pale fulani. Unajua saa ingine knock on the doors, knock on the doors, hata kama utaenda kupiga yani at least uonekane mahali, lazima ujitume, lazima utoke hapa na pale. Maanake utasema oh, sitaki kujituma, lakini labda utanunua veve yako ukae pale, hiyo veve imeenda, unajua labda ingekuwa tikiti yako labda ikufikisha pale fulani, unaona. So kama vile wasanii wa kitambo pia walikuwa wakifanya, kina Pox walikuwa wakivuka feri wakitembea kwenda kutafuta mashow, unajua. Kwa hivyo tukikaa tuseme tunakaa tunangojea, haitaitufikia. Lazima tutoke nje, tutoke tukutane halfway. Unajua nao ma event organizers, najua kuna vita vikubwa saizi, maartist wanasema ma DJ hawapigi ngoma zao. Unajua kuna wale ambao wanapiga, kuna wale ambao wengine hawapigi. Kwa hivyo tuna hasira baina ya ma DJ na wasanii wa reggae Kenya. Tuko na hasira, unajua sote tuko na hasira. Ule DJ anasema oe, unajua huyu DJ nani anataka nimpigie mziki anipatie kitu kidogo, yule mwingine anasema huyu hataki kupiga mziki wangu. So lazima tukae chini sote tuangalie tunataka kufika wapi, maanake talent iko, talent iko, wako talented sana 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 sana. Mwaka huu walijaribu ile wakafanya the Independence Reggae Independence Day. They did it at the Pale Memorial Park, yeah. And it was a good one. It was a good one. People showed up, and the few that showed up, they showed support. Hata King Lion Sound uliona hapo, unajua. So we need also those big big ship like King Lion Sound. Tunawataka wale wazee wa zamani pia washike mkono hao wasanii, unajua, wawe pamoja nao, umeona? So people are trying, people are trying, lakini lazima mindset yetu tubadilike kidogo, because watu wako, mtu anatoa mziki alafu anaiwacha pale nje, yeye mwenyewe pia kuisukuma inakuwa shida. Unaona vitu nyingi ambao nishaona pia, labda tunatoa mariddim, niko na rhythm na wasanii wengine wa Kenya, lakini ukiangalia wewe vile the way you're pushing it, And na yeye vile ana push ni tofauti, kwa sababu wewe ukipush labda una push una involve all the artists that are there, the producers, everybody who was there. Unajua ukipost so that you sell everybody as a whole, so that unajua ukifanya hivyo labda kuna fan wako labda ni fan pia wa ule msanii mwingine ambao mmeficha pamoja kwa ile riddim, so inapatia nguvu. But lakini unapata msanii mmoja yeye anajipromote yeye peke yake katika hiyo riddim. Every time yeye peke yake, but that is not good. Hiyo riddim haitafika mahali. Tayari inaonyesha kuwa hakuna unity hapa.
True.
Umeona? Yeah, kuna mambo mengi kama hayo yanatokea ambayo is not good. Sasa riddim inatoka pale manyumba kibao, manyimbo poa poa ndani, lakini haifiki mahali. Haifiki mahali kwa sababu kila mtu anataka kukazia upande wa, but it has to be a togetherness thing, so that ifikie watu wengi zaidi. Na kumbuka pia ikifanyika hivyo siku hizi ni digital platforms, nyimbo zao ziko kwa digital platforms. Ukisukuma hivyo watu wataenda pale, watastream, wewe pia utapata kitu yako kidogo. Ama ile streaming pale ma Spotify, sijui ni my iTunes, manini, Apple Music, ile ni shop yako. So market your shop the way you can do the most possible way. More products you push there, the more you drive in sales. Umeona?
Right.
Yeah, there's a lot of things. Our mindset has to change, and we have to really work hard and think twice how we're handling the matters.
Talking about mindset, you've been able to participate in some of these events in Italy and Sweden. Oh, what do you think Walami want to do different enye show zao zimekuwa successful? Hata any msanii wa Jam Down wa Africa dream yake ni kwenda kwa zile festivals za Europe. What do you think their mindset is, ama wanafanya unique yenye inafanya event zao zinakuwa? Huku Afrika tunapenda sherehe, lakini wale wasa wakiweka sherehe tunaona yenyewe hii yao naye ni next level. What are they doing different?
Maze, it's the simplicity that is inside here. The simplicity, the simplicity. Yani ukiangalia the reggae festivals that are happening here within, they're very, very small, thinking ambayo they make it big and nice. Lakini sasa unaona Wakenya wetu ni waoga, wanataka kitu very unique, you understand, very unique. Hapa watu wanaenda wanachukua manini mambao zimetupwa pale, wanaenda wanakaa wenyewe, wanagonga gonga, wanatengeza viti, meza, and it becomes a very nice thing to see and to sit and to listen to just some music. The sound is there, right? And unajua, you cannot go for bigger things if you can't handle the small things, you know. You can't handle the small. And then kuna vitu kama nilikuwa naambia unity ya kufanya events pamoja. If you come as a crowd and do things as one, and be involved in everything that you do, then that thing becomes very successful. Ati nyinyi mnataka kufanya hivi, alafu hakuna pesa, mnataka kulipa soundman, sijui mnataka kulipa sijui nani, pesa inatoka wapi? Pesa inatoka wapi? Nyinyi wenyewe you can learn it. You can do it yourself. You can do it yourself. Mambo ni mengi, you can just come together, do things together for the start, because this is a sacrifice. Mkiona hizi ma Rototom, you think, how did it start? It didn't start right there at the top. If you see the beginning of Rototom, check the stories. They failed once and twice until it happens. Ukisikia One Love Cruise hapa Sweden, it started just from down, just like two people, three people coming together and doing something. Then bigger it comes, then sponsors come, they see the determination, and it keeps on going, keeps on going. But you people, you want to do a big thing, alafu ndo hivyo, inapotea hivyo, because mnaona it was very hard, we didn't get sponsors. You have to keep on doing it. There are people who are doing 7 years now, 8 years now, events. Even Kenyans, I'm taking Kenyans abroad. There are events here which have taken place for 7 years, but if you see how they started and where they are right now, that is what makes that difference. You have to keep it there. You have to understand, start low. The low is okay. People will come for the music. People will come for the talent. They won't come to see how umeweka tent gani hapa, tent ambayo inakaaje, oh, no, no, they will just come to see what you're giving them. You know, what you're giving them. So it's all about simplicity. Simplicity. Hapa kwa Lakeside, people do Lakeside. Even me, I'm an event organizer and also a coordinator. And I've done events right here in Sweden, with the lowest budget. And people came.
Right.
People came.
Right.
I think hiyo ni point moja essential sana because even me, most of the time unapata tukiorganize event, kila mtu anafikiria tutawekaje pale KICC, Kasa, tutaweka kwa venue, like kuiangalia from a grassroots, ku bring back music kwa ma grassroots na kuutilize the limited resources ku make sure that tumemobilize wasee kwa ground based on our grassroots mtaani, ndo with years wanaweza kuja tao, with years wanaweza jaza festival. And I think that's something crucial yenye most of our local people wanahitaji kulearn. Now tukimalizia malizia, Lioness, unaweza tuambia any plans for the future? Is there an album on the way? Is there a tour una plan on the road?
Well, yeah, music does not stop. So we go continue making music. Good music is coming your way. Wait for it. Good music is coming your way. Wait for it. And then Mungu akipenda, Jah willing, see you also in December in Mombasa, 11th December for the Kaya Reggae Festival. So I will be there in Mombasa, Kenya, 11th December. So I hope I will get more openings when I reach home. And maybe we can meet around, maybe Nairobi, Kisumu, Nakuru, Eldoret, anywhere. So right now I'm planning, I'm seeing how I can plan myself for maybe a small tour, a short one, a mini one in Kenya.
Right. Itakuwa great ku bring your input so that our local people wanaweza pata that experience and just kuiblend pia wase wanapata exposure na a much experience on or your input kuimake it ikue much better. Now just unaweza tupatia how can any big ups unataka shout out to your Kenyan people wa mtaa and just any last message to your fans and how they can get your music.
Well, I say thank you so much for everybody. Wale ambao wametune in leo, those who are following me is my sincere people. Give it up also for Natty King all the way. Meri wetu ule Achoki is really, really promoting us reggae artists everywhere. Big up, big up to him, big up to him. Na wote ambao wananifollow, wanasikiza mziki yangu, wale ambao send messages, even private messages telling me, giving me inspiration and encouraging me to continue. Asanteni sana. And yes, utanipata kwa social handles, niko Instagram, niko TikTok, niko Facebook, niko YouTube, niko Spotify, Lioness Africa, Lioness Africa. Lioness Africa, Africa utaispell Afrieka, Africa. Niko hapo and more music. Nisendie message kama unajisikia kuongea na mimi. Mimi si mtu na nyamaza, bora iwe message tu mzuri tu, hakuna matatizo, tunaongea tu.
Right. DJ ana swali na Lioness, any fun fact that people don't know about Lioness?
Well, I don't know. Which one?
Any fun fact.
Hakuna.
Right.
Hakuna kitu sijakula, ile kitu ambayo sijakula kwa nini inaitwa nini, mabenda, mnaita nini, okra.
Okra.
Hiyo kitu sijakula, nilishinda kukula kabisa.
Aya, tunashukuru Lioness. Thank you so much for giving us this opportunity. Any music, anything you release, just feel free to send right here at Reggae Iration, and our DJ atakuwa na try always to fix it. We really appreciate and we're looking forward to see your music conquering the Europe, America, Asia, and Africa. Thank you so much.
Yes, thank you so much. Asanteni sana. Thank you so much. Blessed love.
On Health is a show that creates awareness on matters health and informs you on various diseases, their causes,